Natwe muri serivisi yose nzima. None Data by'ukuri Imana, ehisa tugeze kuri wa mwanya aho umukozi wawe ahagarara ngo avuge ubutumwa bwawe Mwami. Ijambo wamutekere Yesu Kristo, dawe turuze amaboko yawe, maze Yesu tumusize mu maboko yawe kuri Imana. Ni umwana w'umuntu, ntacyo ari cyo atari kumwe nawe Mwami. Ibyo aza gukora byose abikora kubw'ubuntu bwawe Mwami. Nyene abe icicaro nawe Mwami ari uvuga, umukoreshe nk'uko wakoresha ba Eliya, nk'uko wakoresha ba Mozesi. Uvugire muri we ijambo ryose avuga Mwami ribe rivuye iwawe Mwami. Natwe Yesu Kristo turi mu ngoro yawe, turakwinginze, ntanguze kugaza imiryango yose y'ibyiza, ndugaze imiryango yose y'abansi, ibituma bayogora n'ibituma abana b'abantu batumva ijambo ryawe. Utwugure imitima yawe Yesu Kristo yacu kugira ngo tumve ijambo ryawe, uduhe ubwenge bwo mu ijuru kugira ngo tumenye kuritahura no kurigendera. Gikuru turakwinginze Mwami, uduhe kuritahura kugira ngo tugende kuri Imana. Ubushobozi bwo mu ijuru natwe twese. Amen.
Reka tubanze turirimbe kano karirimbo.
Acha tuanze kuimba huu wimbo.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Mungu, unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi,
unajibu, unajibu,
unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ako karakwiye.
Hiyo inatosha.
Turasoma amajambo yose tuja kuvuga ko
Tunaendelea kusoma maneno yote tutakayoongelea,
kugira ngo ntitugaruke dusoma tugenda tugaruka.
tusije tukarudi tena kwa kusoma na kuendelea kurudirudi.
Ijambo rya mbere dusoma turarisanga muri Luka wa mbere
Neno la kwanza tutakaloliongea ni katika kitabu cha Luka Mtakatifu
umurongo wa 5 gushika kwa 20
5 mstari wa 20
hadi 20.
hadi 20.
Umutwe w'amajambo uravuga ngo umumarayika abwira Zakariya yuko azavyara Yohana.
Kichwa cha neno kinaongea malaika akimwambia kama atazaa mtoto Yohana.
Ndasoma rero mu izina rya Kristo. Ku ngoma ya Herodi hari umwami w'i Yudaya, hari umuherezi yitwa Zakariya mu mutigiri wa Abiya, kandi yari afise umugore wo mu nzu ya Aroni yitwa Elizabeth.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Bombi bagororoka imbere y'Imana, bagendera mu vyagezwe n'amabwirizwa vy'umwami Imana vyose batagawa, ariko ntibagira umwana kuko Elizabeti yari ngumba, kandi bombi bari bageze mu zabukuru. Maze yariko arakora igikorwa c'ubuherezi imbere y'Imana uko imbu zabo zikurikirana, kandi nk'uko umugenzo w'abaherezi wari uri, niwe yari yatoranijwe n'ubufindo kwinjira ahera h'urusengero rw'umwami Imana kosa imibavu. Kandi ishengero ryose ry'ubwo bwoko ryariko rirasengera hanze mu gihe co kosa. Maze umumarayika w'umwami Imana aramwiyereka ahagaze iburyo bw'igicaniro boserezwako imibavu. Zakariya amubonye ahagarika umutima, aterwa n'ubwoba. Umumarayika aramubwira ati: ntaco utinya Zakariya, kuko ivyo wasavye vyumviswe. Umugore wawe Elizabeti azokuvyarira umuhungu, uzomwite Yohana. Uzonezerwa, uzohimbagwa, kandi benshi bazonezererwa ukuvuka kwiwe, kuko azoba mukuru mu nyonga z'umwami Imana. Ntazonywa vino canke ikiboreza na kimwe. Azokuzuzwa Mpwemu Yera ahereye kuva mu nda ya nyina, kandi azosanganya benshi bo mu Bisirayeli n'umwami Imana yabo. Azoyiza imbere ari n'umutima wa Eliya n'ubushobozi bwiwe, ngo asanganye imitima ya base n'iy'abana, N'intabarigwa azisubize ku bwenge bw'abagororotsi, ategurire Umwami Imana ubwoko buroranye. Zakariya abaza umumarayika ati: Ivyo nzovyerekwa n'iki, ko ndi umutama n'umugore wanje akaba ageze mu zabukuru? Umumarayika aramwishura ati: Ndi Gaburiyeli, nama mpagaze mu nyonga z'Imana, kandi natumwe kubonana nawe no kukubwira ubwo butumwa bwiza. Umve, uragobwe ururimi, kandi ntuzoshobora kuvuga kugeza ku munsi ivyo bizoberako, kuko utemeye ko ijambo ryanje rizoshika mu gihe caryo. Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Ijambo rikurikira turarisanga mu Banyefeso 5
Neno la kufuata talipata katika Waefeso 5
umurongo wa 22 dushike ku wa 29.
22 hadi 29.
Umutwe w'amajambo uravuga ngo umubano wo mu rugo w'abakristo.
Kichwa cha habari kinasema kwamba jinsi familia wanavyoishi kwa Ukristo.
Ndasoma mu izina rya Kristo. Bagore, mugamburukire abagabo banyu nk'uko mugamburukira Umwami wacu, kuko uwo umugabo ari we mutwe w'umugore wiwe, nk'uko Kristo nawe ari umutwe w'ishengero, akaba umukiza waryo, ari wo mubiri wiwe. Ariko nk'uko ishengero rigamburukira Kristo, aba ariko abagore bagamburukira abagabo muri vyose. Bagabo, mukunde abagore banyu nk'uko Kristo nawe yakunze ishengero akaryigura, ngo aryeze aryogesheje amazi n'ijambo, ngo aryishire ari ishengero rifise ubwiza, ridafise amarabaga canke ibijebejebe, kandi ikintu cose gisa gityo, ariko ngo ribe iryera ridafise agasembwa. Niko abagabo nabo bakwiye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo bwite. Ukunda umugore wiwe aba yikunda, kuko ata muntu yigeze kwanka umubiri wiwe, ariko arawugaburira akawubungabunga, nk'uko Kristo nawe agirira ishengero. Imana ihabwe icubahiro.
Amen, amen.
Ijambo rya gatatu tusanga muri aho nyene hampande mu Banyefeso 6
Neno la kufuata taipata katika Waefeso 6
2 gushika kuri 3.
mstari wa 2 hadi 3.
Kuri 2 haravuga ngo: wubahe so na nyoko, ico nico cagezwe ca mbere kiri mw'isezerano, kugira ngo uronke amahoro urambire kw'isi. Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Hama ijambo rya nyuma tuza gusangira turisanga muri Yohana
Neno la nyuma tutalipata katika Yohani
2:17.
2 mstari wa 17.
Umutwe w'amajambo naho uravuga ngo Yesu ahumanura urusengero. Abigishwa biwe bibuka ko handitswe ngo ishaka ry'inzu yawe rizondya. Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Muri iri jambo, aya majambo ni menshi tugiye gusangira, ariko ndagerageza kuba kutabarambira,
Mwa hii neno kuna maneno mengi tumepata mwa hii maneno, ila nitaendelea kwa machache nisije nikawachukua muda sana.
ariko ndagerageza yaba umwana, umugabo canke umugore hagire ico akuramo.
Nitajaribu kwa baba ama mtoto ama mama achukue kidogo kwa hayo maneno yote.
Ariko niho utibuka aya majambo, reka mvuge ngo uwe umutwe w'amajambo ushire ku mutwe utahana,
Ijapokuwa hutakumbuka haya maneno, acha nikwambie uweke haya maneno kwenye kichwa chako, uyachunge kwenye fahamu yako.
canke ubwire uwo muri kumwe hampande ti warishuwe
Na uambie ndugu anayekuwa pembeni yako eti umeshajibiwa na uko jibu.
kandi uri inyishu.
Ni ukuvuga uba inyishu kuko hari ikibazo canke hari isengesho.
Uko jibu kwa sababu kuna issue fulani ama uko ombi fulani.
Reka dutangurire ngaho, ubwire uwo mwicaranye ati warishuwe kandi uri inyishu.
Ambia ndugu yako, mwambie umeshajibiwa na tena uko jibu.
Hanyuma irikurikira wongere umubwire ati umugisha ku bandi.
Na umwambie tena uko baraka kwa mwingine.
Ni ukuvuga warishuwe kandi uri inyishu,
Umejibiwa na tena uko jibu,
umugisha ku bandi.
na uwe mibaraka kwa mwingine.
Iri jambo ry'Imana twama twumva kenshi ariko turifata nko kumengo ni historia.
Tunaposikia maneno tunayachukulia kama habari fulani iliyopita.
Ni ukuvuga reka turigire live, ribe live.
Acha tuifanye kama ni ya sasa hivi.
Twumvise yuko uyu mukozi w'Imana Zakariya yari yarasenze gushikaho ashika mu zabukuru atarishurwa.
Ndugu mtumishi wa Mungu Zakaria aliomba kaomba hadi akafikia uzeeni bila kujibiwa.
Ariko ndazi ntiheze twese ngaha twarasenze kandi twarishuwe.
Najua kama bila kujidanganya, kama kati yetu kuna wenye wameomba na wamejibiwa,
Hari n'abandi basenze ariko batarishuwe.
na kuna wengine wameomba ila bado hawajajibiwa.
Ariko kenshi hari igihe twibagira igihe dusenze tukibagira aho twasengeye n'ico twasengeye.
Japokuwa tunapoomba kuna mara tunasahau tulichokiomba na nafasi kwenye tuliombea.
Nico gituma Zakariya yari yarahavuye aravyibagira, nico gituma yabwiye umumarayika ati mbega bizogenda gute ko ntamaze gusaza ivyo nasavye umengo ntibigishoboka.
Na ndio maana Zakaria alikuwa ameshasahau mambo yote aliyoyaomba kwa sababu alikuwa ameshakuwa mzee.
Hari igihe bishika ugasenga ukibaza ati ivyo nasavye Imana yoba itakibifise canke ntiyanyumvise.
Kuna mara unaweza kaomba ukajifikiri eti haya mambo ninayoyaomba Mungu anayo ama hana nayo.
Ariko ntucike intege, warishuwe.
Ila usikate tamaa, umeshajibiwa.
Nimba uri umugabo ukaba wubatse, warishuwe.
Kama ni mama, mwanaume, baba umeshaoa, umeshajibiwa.
Hari igihe wibagira mbere y'igihe utangura kwiyumvira gushinga urugo ko wigeze kuvyiyumvira canke wabisengeye.
Kuna mara bado huja kuwa na mke ama kujenga nyumba wako, ulijibiwa ama kujibiwa.
Ni ukuvuga rero niba hageze aho wubaka uri inyishu ku mugore wawe, umugore nawe ni inyishu ku mugabo wiwe.
Kama uko tayari kwa kujenga nyumba, uko jibu kwa mume wako na uko jibu kwa mke wako.
Ariko ibukira nimba utarishurwa nawe,
Na fikiri kama bado hujajibiwa,
subira hahandi wasengera,
rudi panapo pale pale kwenye uliombea,
usenge kurya nyene.
omba vile vile jinsi ulivyoomba.
Ariko hari igihe abantu baza gusaba, dufate tushe mu bintu bisanzwe, ukaza gusaba nk'umuntu ikintu, ukaceba ko atampaye ubu nyene ndahevye.
Kuna mara sisi watu tunapoenda kuomba kitu fulani kwa ndugu, na kama anacho unasema nimeacha, nimeviacha.
Ari igihe uwo muntu ugiye gusaba barindiriye arabe ko uwo muntu kabisa arakeneye iki kintu,
Na kuna mara unapoenda kumwomba huyo mtu anafikiria, anajiwaza, ila huyu mtu anahitaji hiki kitu kweli?
canke iki kintu akironseho co mumarira iki.
Ama hiki kitu akikipata kitamfaidikia nini?
Hari igihe twebwe nk'abana b'abantu dusaba Imana, mube ivyo dusavye bikabonekana ko bidakenewe muri uwo mwanya.
Na tunapoomba, kuna mara sisi watu tunapoomba inaonekana kwamba hicho kitu tunachokiomba hakihitajike kwa huu muda.
Bisaba rero ko turindira.
Inahitajika tuvumilie na tusubiri.
Nico gituma navuze ati waramaze kwishurwa.
Na ndio maana nimesema kwamba umeshajibiwa.
Aha turi hano nk'abagabo twatewe iteka ryo kuba abarongozi nk'uko muvyumvise muri iryo somo yuko wari umunsi yuko Zakariya nawe aba ari we aza kugira ico akoze ku ruhimbi. Ubu ni twebwe kandi twaramaze kwishurwa, uko nukuri, sivyo none?
Hivi tumepata neema, ijapokuwa Zakaria ameomba na baada ya kujibiwa, ila kwa leo na sisi kwa sababu ni wababa umetupa nafasi ili tufanye kitu hapa.
Ariko rero hari igihe bisaba yuko twohagarika guha Imana umwanya. Ni ukuvuga ukagomba yuko Imana ishitsa ibyo wayisavye ku gihe we ushaka.
Inatakiwa tusimamishe mawazo ya kuomba Mungu na ikutendee pale pale kwa muda wenyewe unahitaji.
Erega Zakariya amaze kubona umumarayika yavuze ati: "Umumarayika aje gukora ibiki kayemwe yuko yageze mu amazi?"
Zakaria alipoona malaika amemjia akasema, huyu malaika anakuja kufanya nini hapa?
Niyo amubwira ati: "Ibyo wasengewe nubwo haheze igihe kinini vyarishuwe."
Akamwambia malaika, akamwambia mambo yote tuliyoombea ijapokuwa ya kujibiwa kwa muda unayohitaji, ila ameshajibiwa.
Ariko byaramugoye kuko yabona ivyo yasavye umengo nta dirisha, nta muryango bishobora gucamwo ngo abironke.
Ila ilimsumbua kwa sababu aliyoyaombea kulikuwa kuna dirisha ama nafasi fulani, mlango kwenye utapitia ili apate kuvipata.
Ariko mwibuke ngo ikidashobokera umwana w'umuntu gishobokera nde?
Kisichowezekana kwa binadamu ila kwa Mungu kinawezekana.
Ariko rero twongere ko ayandi majambo makeya mu buzima bwacu, ko twavuze ko twishuwe. Raba uwo mugore wawe wishuwe yabaye umuhezagiro ku bandi bagore canke mu bandi, uwo mugabo wawe yabaye umuhezagiro ku bandi bagabo muri iyo neighborhood ubayemo canke kuko hamaze kuvuka Yohani, twumvise yuko yaje azoba umuhezagiro ku muryango wiwe no ku bantu bari ngaho.
Angalieni kwamba mke tumeongea kwamba ameshabarikiwa, ameshapata. Sasa kwa mambo yote aliyopata amekuwa kielelekezo kwa wengine, ama baba amekuwa ni baraka kwa wengine. Angalia Yohana alipozaliwa amekuja kuwa kielelekezo ama mfano kwa kusaidia wengine.
Uri mama rero wategerezwa gufasha. Hariho abamama baba bakirindiriye inyishu zabo, hariho abakobwa bakirindiriye inyishu zabo. Nimba uri umugabo, hariho abahungu, abamisore bakirindiriye inyishu zabo. Hari ico none kuba inyishu y'urya mu mama cyangwa umumama kuba inyishu y'urya mugabo bimariye iki communauté urimwo?
Anasema kwamba
Ni ukuvuga twayumvise yuko Yohana agiye kuvuka azoba umugisha ku bantu benshi,
tumesikia kwamba Yohana alipoenda kuzaliwa, alizaliwa, tunasikia kwamba ingekuwa mibaraka kwa watu wengine.
kandi azoba umugisha kimwili na kiroho,
Kanda na tena atakuwa mibaraka kwa kimwili na kiroho.
kuko twumvise yuko ari we azofasha abantu kugaruka ku Mana,
Na yeye ndo tulisikia kwamba yeye ndo atasaidia watu kuja kwa Mungu.
kandi nawe se wiwe ubwiwe akamunezererwa.
Na baba yake na atafurahia kwa matendo yote anayoifanya.
Nari mvuze ati rero raba ico uri inyishu co nico umariye abandi.
Na anasema kwamba fikiria kwa ulichokipata kama kinafaidikia kwa wengine.
Mbega umugabo we aranezerewe kuri umugore wawe wiwe,
Je, mume wako anafurahia wewe kuwa mke wake?
canke umugore wawe yoba anezerewe kuba uri umugabo wiwe?
Ama mke wako anafurahia wewe kuwa mume wake?
Abana bo baranezerewe kuba muri abavyeyi babo,
Ama watoto wanafurahia kuwa nyinyi ni wazazi wao?
canke abavyeyi muranezerewe kuba muri abavyeyi b'abana?
Na kama nyinyi wazazi mnafurahia kuwa wazazi wa watoto?
Kandi mwumvise abana ko bababwiye ngo mwubahe abavyeyi kugira muzobibone kurambira muri ino si.
Na mmesikia kama neno la Mungu lilisema kwamba watoto mheshimu wazazi wenu ili mpate kuishi maisha marefu.
Ndaza kugira amatangazo atatu mbere yuko nza guheza,
Nitafanya matangazo matatu mbele ya kumaliza.
kuko hari igihe rimwe na rimwe abana nabo nyine bacagura dukunda mama gusa
Kuna wengine watoto huwa wanaenda upande mmoja kwa wamama,
canke nkunda papa gusa,
ila ama nampenda baba tu.
bivanye n'ingene umwe muri abo bavyeyi ari so serious, right?
Kutokana na hao wazazi wenyewe wanachukulia matatizo ya watoto sana, ila muwe angalisho.
Ariko mugabe atwumvise mu Banyefeso batubwira uko abapapa bakwiye gukunda abagore, abagabo nabo bagakunda abagore.
Na tumesikia kwenye Waefeso jinsi wa baba inahitajika wapende wake zao, Na wababa wapende na wamama wapende waume zao,
Ngo kuko ata muntu yanka umubiri wiwe.
kwa sababu hakuna mtu anayekataa mwili wake.
Itangazo rya mbere,
Tangazo la kwanza,
nimba uri umugabo wanka umugore wawe,
kama ni wewe baba unakataa mke wako,
ni ukuvuga uri igihume.
ni kusema kwamba uko sijui naweza nije,
None ko uri umutwe,
ni kama pepo fulani hivyo, pepo mbaya, na wewe ndio kichwa cha
ko uri umutwe, ko uri umutwe, urumva uri umutwe, uri iki gipati cyo hejuru,
uko huu upande wa kichwa tu,
uciye wanka iki gice cyo hepfo,
unakataa upande wa chini,
ni ukuvuga uri igihume.
ni inamaanisha kwamba uko pepo.
Tuvyire uko biri, sivyo? None
Ndio jinsi ilivyo, sio?
mumenye mu gihe igihe abubakanye bubakanye ngo bacika umwe, sivyo?
Mjua kwamba wanaojenga unyumba wanajenga ni wawili,
Iyo hageze igihe mukahukana atari urupfu rubicishijemo,
ijapokuwa mkitengana bila mambo ya kifo yanapitia hemo, umeshakuwa ni pepo.
wamaze kuba igihume. Ayidora umugore nta mutwe ugira,
Na kama ni wewe mke hauna kichwa,
uri umugabo nta mubiri ugira.
na mume hana kichwa na mke hana mwili.
Ni ukuvuga itagira umutwe canke umubiri
Kisipokuwa na kichwa ama mwili ni jini, tuseme jini.
ni igihume. Ayo n'amatangazo abiri, haba ku mugore no ku mugabo.
Ijapokuwa kwa tangazo la mke na mume
Uca ugaruka urabe ati none jewe uno munsi ndavye ingene bimeze canke iko vyagenze uko ndabibona. Hari n'igihe bamwe batangura kuvuga nturi size yawe,
ya kuna, ukiangalia kwa hizi siku jinsi vinavyoendeka, ila kuna wengine huwa wanasema eti wewe haunifai.
bimwe bikava ku mutungo.
Mara inatoka kwenye hela, yani utajiri.
Reka ndababwire gatoya,
Acha niwaambie kidogo.
mushobora kugira n'amakonte 10 mu rugo, sivyo? Konti, account 10.
Oh, count. Kuna mara mtakuwa na account, yani benki tofauti kama 10.
Iyo haina shida, iyo haina shida kabisa, nta ngorane zirimo.
Hapa hakuna shida yoyote.
Mu gihe izo konti zose muzi ingene zikora, ikiwa mshahara wako hela zinakwenda kwa akaunti yako, mwanamume mwanamke ajue ile account inafanya nini.
Na mkiwa na hizo uronsa amahera yawe akagenda muri account yawe cyangwa umugabo muri account yiwe, ariko muri mwebwe mwese nta n'umwe amenya igitigiri kila muntu afise.
Ni aibu kwa Wakristo
Ni biteranye isoni ku bakristo.
na inasababisha watu hawajiendeleze kimaisha,
Ibyo bisaba abantu batatera imbere mu bintu by'umuryango, gutera imbere mu butunzi.
kandi birumvikana kuko igihume ntigishobora gutera imbere.
Na inawezekana, yani inasikilizika kwa sababu jina haiwezi kaendelea mbele.
Ariko nubwo mwaba mufise amakonti 20,
Ijapokuwa mna akaunti 20
ukamenya ati ejo nitwaguma kuri umuriro tuzokoresha iriya
na kesho tukipata shida
kuriha nk'umuriro,
yani electricity, tutalipa kwa hii account.
tugomba kuriha amazi, tugomba gusuma, umwe mwese agiye gusuma azoraba ikadi yashoboye, murabwirana ati harya nta kintu kiriyo, ntukoreshe, ntukoreshe.
Ya kama ni kununua chakula ama maji, kila mtu atachukua, mtachukua kadi yoyote kwa sababu mko pamoja, mnaelewana, kadi yoyote mnanunua, mnalipa.
Ariko wicaye ngaho umwe nimba muronse n'udutagisi dukorokera zana duhindure mpagwanje mpagwanje,
Na kwa mfano kama mkipata hata hela za taxi, kila mmoja anasema nipe tugawanye, nipe ya zangu,
ni ukuvuga ntimukiri umwe,
inamaanisha hamko mmoja, mko majini, sio hivyo?
muri bihume, sivyo? None nimba ari uwabigira arabagomba kubigira, muhagarike, si vyiza,
Kama ni kuna watu wenyewe wanafanya hivyo, simamisheni mambo hayo, sio mazuri.
kuko muriko mwigisha nabi b'abana,
Mnawafunza vibaya hao watoto,
ntibazorambira muri ino si kuko ntaco bariko bariga.
hawataishi maisha marefu kwa sababu hakuna chochote mnachowafunza nyinyi wazazi.
N'abana batanguye gukora ubuzi,
Na watoto ambao wanaanza kufanya kazi,
hari igihe bashaka kwiberaho nk'utuparasite, parasite,
kuna watu wenyewe
parasite muravyo murabuzi bwa bukoko burya burira ku bindi biti, ingurukizi yanyu,
kuna inabidi bisaba ko musangira mushira hamwe iyo mutanguye kugira kazi.
kugira ngo wimenyereje mu minsi iri imbere yuko muzoshira hamwe n'uwo muzoba muri Mubanyi hariya tutazi,
Uanze kuzoea kusudi ukijenga unyumba wako ule mwenyewe mtakutana naye, kwa sababu ni mwili mmoja, mjue kufanyia pamoja.
kuko nawe niwabaho uko atacu uriko urakora mu rugo uragahume.
Ijapokuwa uko unafanya hayo mambo na ujue chenye unafanya, inamaanisha wewe ni jini.
Ni ukuvuga ugasanga umwana akunda mama gusa for any reason, right?
Ugasanga unakuta mtoto anabaki kwa mama yake kwa bila nani maana yoyote.
Ni ukuvuga nk'abarigeze muzi icenda kuduga, murazi ibyo bita mayibu.
Sio vizuri. Uwe mzazi wa watu wote, uwe mtoto wa wazazi wote.
Ni ukuvuga utanguye kwiyumvira yuko mama ari umuvyeyi, ni ukuvuga nawe ntukwiye, right?
Ukijua kwamba mama ndiyo mzazi, inamaanisha wewe haueneze.
Either you are XX or XY, right? Sivyo?
Bibonekana kuri X, sinzi ko X muyumva ya ndo bimeze uku canke XY.
Murabizi. Abo niho navuze, niho nahereye mu w'icenda kuduga. Ntushobora kuba X imwe cyangwa ube X yo cyangwa Y yonyine. Either XX or XY.
Hauwezi kuwa X moja ama XY ama X mbili hivyo.
Ni ukuvuga uri kamwe gusa uragahume.
Ukiwa na X moja inamaanisha uko chini.
Ego mesi novuga ngo dukunda abantu ku rugero rumwe, lakini ntushobora kuvuga ngo mama niwe muvyeyi wanje gusa, ngo papa canke papa niwe muvyeyi, mama siwe.
Anajua hatupendi wazazi kwenye level moja, ila usiongee kwamba mama ndo mzazi wangu tu. Wewe inamaanisha uko chini.
Ni ukuvuga ukeneye kubaha abavyeyi bose.
Inabidi uheshimu wazazi wako wote.
Mu bavyeyi bamwe bamwe bari ngaha usanga abana aribo bafise n'inguvu zo gukora gusumba abavyeyi,
Kuna wengine watoto hapa wenyewe ndio wana uwezo wa kutumika kuzidi wazazi
kandi bagakorera menshi gusumba abavyeyi.
na wanapata hela nyingi kuzidi wazazi.
Ugasanga biyicariye uku nta n'amazi bagura.
Unakuta wanajikalia hivi hata maji hawanunui.
Ubu uri ka gakoko twavuga,
Unakuwa kama kale ka kidudu kenye kanakulia kwenye kiti kapendi kusaidia na wengine.
kandi bizokugora kugira urambire muri ino si,
Na itakuwa shida kwako kuishi maisha marefu kwenye dunia hii.
kuko iyi mizi yotumye umera canke ubaho iriko irabora.
Mizizi inayosababisha wewe uishi maisha marefu inaendelea kuoza.
Ni ukuvuga wategerezwa kuba umugisha ku bavyeyi,
Ingepaswa wewe uwe kama mibaraka kwa wazazi.
abo badashoboye utangwe nawe kubafasha.
Kwenye wawezi wewe endelea kuwasaidia na wewe.
Kuko nawe aho ugeze ni kubera bo.
Na kwa kimo chako unapo kwa sasa hivi umefikia hicho kimo kwa sababu wenyewe.
Urazi ingene bibabaje kubona umuvyeyi akuza abana ndwi, umunani, icenda, muga akagera igihe nawe abo cenda badashobora kumufasha.
Unajua kama mambo haya yanaumiza ukizaa watoto 9 na wameshakuwa ila hawakusaidia chochote, hayo mambo yanaumiza.
Wewe wovyifuza niwagera muri urwo rugero.
Unaweza ukatamani hayo mambo ukifikia kama mzazi kama sisi.
Turabe rero yuko turi umugisha, twabaye inyishu kandi turi umugisha ku bandi.
Mjue kwamba sisi tuko mibaraka na tuko tunapea mibaraka kwa wengine.
Twumvise ijambo twahereje ko gusoma muri Yohana 2:17,
Tumesikia habari kutoka kitabu cha Yohana
ryatubwiye rivuga ngo ukwitwararika ingoro yanje
kuweka mawazo yote kwa kanisa yangu.
kuzondurumbamo. Mu Kirundi ntibabivuga neza, mu Congereza niho babivuga neza ngo kuzondurumbamwo.
Kuta ni waka emo kuta
Ni ukuvuga hari igihe iyo mubona turi ngaha hari abantu baraba buke buke bakibwira
kuna tunapokuwa hapa kuna wengine watu wanaangalia
abakobwa b'inkumi, ntimubona ayibu mubonye mama ari we ariko arirukanga akubura ngaha.
tuseme watoto wa dada, amusikie aibu mkiona mama ndo anafagia fagia hapa.
Ni ukuvuga kwitwararika ingoro y'Imana ntikuturumbamwo.
Kuweka moyo katika kanisa, kazi ya kanisa ya Mungu haviko ndani ya moyo yetu.
Imana itugirire imbabazi,
Mungu aturumie.
sibyo? None ni mwene imbabazi, Imana yuzuye imbabazi.
Sio hivyo? Mungu ni mwenye rehema.
Tugire uwo mutima wo gukorera Imana tukiri mu mubiri,
Tuwe na shauku ya kutumikia Mungu tukiwa hai.
na cane cane ahantu tuba tumwambariza Imana iranka umucafu.
Nafasi kwa fasi hapa tunapohubiria neno la Mungu.
Usomye Bibiliya neza uzosanga Imana yabwira n'Abisirayeli aho muri ntakaba umucafu.
Na ukiingilia kwenye kitabu cha Mungu, Biblia inasema kwamba ngambo za Waisraeli ilikuwa inawaambia wasifasi kwa mnaombea kusiwe kuchafu.
None wewe uraza ukinjira ukitahira, ukaza ukinjira ukitahira, umwaka ugahera na vacuum utayikozeko, udatoye n'akantu umwana yataye hasi, ni ka gakoko.
Ila wewe unakuja tu unaingia unajiendea, hata siku moja hujagusa kwenye vacuum ama uchukue hata karatasi kenye kana wiki hapa ufanye, ni kwenda nyumbani tu.
Tutangure rero twese kuja ku murimo wa data, ibi bikorwa dusunikane kubikora, sivyo?
Na tuendelee kufanya kazi ya Mungu na tuingizane kwa kufanya kazi ya Mungu.
Nimba abantu bo baraharonse ahantu barahaduhaye, bariko batubwira ubutumwa gusumira, kuko umugisha bo baronse natwe watubereye umugisha, kuko turiko turabirya tutabikoreye.
Kwa kutupa nafasi hii, mibaraka waliopata hawa watu wenye mjengo hili imewapasa na sisi watufanyie mibaraka, watupe nafasi ya kuombea.
Nibaza ko ntibarambira cyane, tuvuze bitari bike.
Najua siwezi nikakawiza sana.
Umwe wese yumvise ku ruhande rwiwe yaba umugabo,
Kila mtu amesikia kwa ngambo yake, kama ni baba.
nta n'umwe muri twebwe yifuza kuba agahume.
Hakuna mtu yeyote anajifikiri anaweza kapenda kuwa kajini kidogo, kajini.
Ni ukuvuga rero aho vyatugoye, baba abamama baba abapapa,
Najua kuna mambo yanayotusumbua wa mama ama wa baba,
ijambo ry'Imana ritubwira ngo nta mweranda ariho.
na neno la Mungu linasema kwamba kuna mtakatifu yupo duniani,
Abarundi nabo ngo ntazibana zidakomana amahembe.
na Warundi wamesema kwamba hakuna, kwamba ng'ombe zinaweza ishi pamoja bila kupigana mapembe.
Abumvise iri jambo Imana ibahezagire kandi hazi kwigisha ryabo.
Wanaosikia neno la Mungu, Mungu awabariki sana.
Ariko hampande yabo abo vyagoye baze ngaha imbere kugira ngo abakozi b'Imana badufashe gusenga.
Kwa yeyote aliyeona kama amepita kinyume ya mambo yetu tuliyoongea, aje mbele, Mungu, watumishi wa Mungu wamsaidie.
Turaza gusaba uwusenga kubw'abagabo kugira ntihagire umugore ahava asenga.
Wake wanajua ni tatizo wanazo.
Turasaba abagore baze gusengera abagabo, umugabo nawe asengera abagore.
Tunasi wa mama waombee waume na waume waombee wanawake.
Si ngombwa yuko umugabo ahava asenga adugijwe ijwi atangwe kuvuga ngo mfise, ngo ndafise akadayimoni muhira ngo ibiki n'ibiki. Oya.
Sipendi
Kuko abo mushike muhira wavuze wasengeye uvuga jewe nta n'ijwi.
mwanaume.
Umugabo nawe ati wasenze uvuga jewe nta.
Sipendi eti mwanaume atakuja sema akiomba seme nyumbani niko kana kajini kadogo. Sipendi hivyo. Akifika nyumbani asipate shida.
Hanyuma turaza gusaba mu rwaruka haboneke uwundi aza kuza asenge ku bw'abana nyene,
Tunapenda kama kijana ama vijana kuwe mmoja mwenye ataomba kutoka kwa ngambo ya vijana wote na watoto,
kugira ngo twese kabisa tutangure inzira twese turi ku murongo umwe.
kusudi tushike njia sisi pamoja tukiwa mmoja.
Kandi nitwava ngaha duhejeza amiga, umuntu ahahagaze aca amanza arabe ingene hasa, ntugende hasa nabi wari wicaye.
Na tukimaliza ibada kila mtu angalie chini ajue hapa panafanana, ili usiondoke bila kusafisha.
Tworoherezanye muri uno murimo,
Na tuwe wa kuchukuliana kwa kazi hii.
kuko umurimo si uw'abapasiteri gusa,
Hii kazi si ya wakina wachungaji wa pasteri,
si iy'abamama b'abapasiteri, abagore ba pasiteri, ni iya twese.
sio wake wa pasteri, ni kazi yetu sisi wote.
Karibu rero.
Karibu Mama Pastere Sungura ataombea kuhusu ngambo ya wamama, na Pastere Innocent ataombea ku ngambo ya wanaume. Na acha tumwalike Meshaki atapaza sauti kwa vijana wote na watoto.
Tumesikia Mambo mengi ambayo mtumishi wa Mungu ametoka kutufundisha.
Twumvise ibintu byinshi cyane umukozi w'Imana yaje kutwigisha.
Amefundisha mambo makubwa tena ya muhimu sana,
Yigishije ibintu bikomeye cyane kandi by'ingirakamaro.
na ni mambo yanayohusu maisha yetu
Ni ibintu biraba ubuzima bwacu,
ambaye tunaishi hata kwa sasa.
mu buzima tubayemo kandi.
Haleluya.
Amen.
Maana habari anayozungumzia sio tena za, ni habari sasa zako wewe ulio sasa
Ni inkuru ya wewe uri ngaha nyene kandi.
unayezungurukiwa na matatizo ya kila aina.
Ni wewe uhura n'ibibazo by'uburyo butandukanye.
Mtumishi wa Mungu alikuwa na shida ya utasa,
Umukozi w'Imana yari afise ikibazo gikomeye.
na katika Agano la Kale hii ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa familia kama ilikuwa ni tatizo kubwa sana.
Yari ingorane ikomeye.
Lifananisha na tatizo ulilo nalo.
Ni nk'ikibazo ufise ubu.
Haleluya.
Amen.
Umesha kujikatia tamaa,
Abenshi murihebura.
umeanza kuona kama Mungu tena hawezi,
Urashobora kuvuga ati Imana ntishoboye.
umeanza kuona tena kama haiwezekani.
Urashobora kuvuga ati wapi ntibikunda.
Haleluya.
Amen.
Anania walipofika uzee wa nguvu sana na Mungu, aliona kama haiwezekani tena wapate mtoto.
Aravuga ati wapi ntibishoboka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeomba siku mingi huko mgonjwa na hata umefika uzee na umekata matumaini, umesema magonjwa yataniua.
Warasenze cyane none kuno urabaye umutama bati wapi.
Lakini Mungu anaweza na kurudishia tena uzima.
Ariko Imana irashoboye. Araguha ubuzima kandi.
Una matatizo ndani ya ndoa yako, umeomba na umekata matumaini,
Urafise ikibazo mu rugo rwawe, warasenze wapi kabisa ati nta kigenda.
Mungu anaweza tena kurudishia ndoa yako.
Ariko Imana irashobora kukongera kukugirira neza mu rugo rwawe.
Haleluya.
Amen.
Waliokuwa hapa siku kanisa lilienda Roanoke,
Abari ngaha igihe ikanisa yagenda muri Roanoke,
kuna mambo tuliyojifunza hapa na profesa ameyarudilia mamoja mamoja.
ari ibintu twize ngaha kandi na profesa kandi yavuze ko
Na tulijifunza juu ya kuomba.
twaravuze ku bintu vyerekeye gusenga.
Na hiyo siku tuliona mambo manne ambayo yanaweza kuacha muamini anafaulu katika kuomba kwake.
Twarize ibintu bine kugira umuntu aronke ico ariko arasengera.
Tukaona jambo la kwanza ni kuomba bila kuchoka.
Twarabonye bwa mbere yuko ari ugusenga udacoka.
Na tukaona jambo la pili ni kuvumilia.
Turabona ubwa kabiri yuko ari ugushiramo intege, ntucike intege.
Na tukaona jambo la tatu ni kusii.
Turabona ubwa gatatu yuko ari ukwinginga.
Na tukaona jambo la nne ni kupangilia maombi yako, huku naombea nini?
Turabona icya kane cyo ca nyuma, kuba ufise ico uriko urasengera kanaka.
Haleluya.
Amen.
Ilifika wakati Anania anasahau kama alikuwa anaombea utasa.
Hari igihe harageze aho ariko arasenga, aribagira ico ariko arasengera.
Haleluya.
Amen.
Hata kuchelewa kwa kujibu kwa Mungu,
Mu gihe bitabaye faster ibintu uriko arasengera ku Mana, ariko Ananiya wewe yaragize ntiyarishuwe,
lakini alimjibu Anania na akapata tatizo la kupigwa upofu.
araronka ikibazo. Araronka ikibazo cerekeye abona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alitaka amuoneshe kama hakuna jambo linashindikana mbele za Bwana.
Imana igomba kwerekana yuko hari ikintu kidashoboka, kitagirane, kitaronka inyishu imbere y'Imana.
Haleluya.
Amen.
Ametufundisha juu ya kukuwa wa responsable, hapana kuwa wa irresponsable.
Yatwigishije ukuntu dushobora kuba twebwe nyene kuba aba gufata ikibazo mu ntoke, apana ko tufatira ikibazo.
Na hata kuwafundisha watoto wetu kuwa wa responsable.
Kandi tukongera tukigisha abana bacu kuba bonyene, kuba icyo bagomba kuba, gufata ikibazo mu ntoki bonyene.
Haleluya.
Amen.
Kuanza kuchukua majukumu yao wenyewe.
Ntibafate ivyemezo bonyene.
Maana hiyo ndio itawasaidia kusimama siku ya kesho.
Ico kirabafasha ejo ko bazoba ikindi kintu mu buzima bwabo.
Responsibility inaanza kwa utoto.
Mu kwifatira Intumbero wenyene biva hasi.
Mtoto mwatakuwaka mwanaume ama mtoto msika mwenye atajengaka unyumba, unamjuaka kabla ngali mdogo.
Umwana azoba umuntu w'umugabo, ubona yuko azoyubaka inzu, ubibona akiri hasi.
Haleluya.
Amen.
Ila kusema waweze kuwa wa responsable
Ariko kuvuga yuko bo bazoba icyo bagomba kuba,
ni mbele kwanja sisi wazazi wao tuko wa responsable.
ni twebwe nyene abavyeyi dutegereza kubereka batubonera akarorero ico turi.
Haleluya.
Amen.
Sitarajie watoto wao kuwa wa responsable kama wewe uko na responsabilité wewe mzazi.
Wewe ntiwiyumvire yuko abana bawe bagomba kuba ico bazoba kandi nawe atacuri.
Tukue mfano katika yote.
Twebwe rero tube icitegererezo muri vyose.
Haleluya.
Amen.
Ile tunaoifanya ndio watoto wetu wataiga.
Ibyo twe tukora nivyo abana bacu nabo bigana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magawanyiko yasionekane katikati yetu.
Ati rero amacakubiri ntabonekane muri twebwe.
Mwalimu ameenda mbali sana.
Umwigisha yagiye kure cyane.
Amesema ukiwa mwanamke usionyenyekea mume wako,
Wewe ni waba umugabo ntuhave wirata ubugabo bwawe, uri nk'ijini, nk'igisigo.
uko kama mzimu. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na mwanamke nyumbani asiye mtiifu,
Wewe ni waba ufise wewe ni waba uri umumama mu rugo
asiyenyenyekea mume wake,
ntace bugufi imbere y'umugabo,
jua kama umekutana na mjinga tu njiani na mkaenda mkaikala mkaja kwa pamoja.
ntufatane n'uwo ubonye wese mu nzira ngo muce mugenda.
Ukiwa na mume mwenye iko responsable, mwenye atimize majukumu yake, mwenye ana upendo kwa mke wake,
Mu gihe ufise umugabo akora byose mu rugo, mu gihe akwereka urukundo,
jua kama ulikutana tu na mjinga mmoja njiani na mkaenda mkafanya unyumba.
hanyuma wowe ugaca ufatana n'uwo ari we wese mu nzira mugaca mugenda mukaca mwubaka.
Na mkiwa nyinyi wawili mnaishi hivyo hivyo,
Nimba muri babiri mubayeho uko,
hilo taifa linaangamia.
ati mumenye yuko aho ntaho mugiye gushika.
Haleluya.
Amen.
Muyashike majukumu yenu.
Ati rero nimumenye ibyo ibikorwa byanyu.
Bwana Yesu asifiwe. Ameeleza juu ya watoto.
Yavuze ku byerekeye abana.
Hata wahenga wanasema Mungu wa kwanza ya watoto ni wazazi hapa chini ya jua.
Ati yavuze yuko abahinga baravuga yuko abana nabo n'abahinga ngaha munsi y'izuba. Imana ya mbere y'abana.
Haleluya.
Amen.
Kijana kisha ota ndevu anawaza amekuwa sawasawa na baba yake.
Ati umwana niyamara kumunaga ubwanwa arashobora kwiyumvira yuko bangana na se wiwe.
Bado ungali uko mtoto tu.
Umenye yuko wowe ukiri umwana mutoyi.
Haleluya.
Amen.
Msichana akiota matiti anawaza amekuwa sawa mama yake.
Umukobwa amaze kubona amabere ntiwave wiyumvira ngo mwana na mama wawe, uracari umwana.
Uko mtoto tu. Na ingawa mnataka muone siku za kupambazuka usoni,
Ati rero mwe mugomba
muheshimu wazazi wenyu na muwasikilize.
ati rero mwebwe mutegereza kubaha abavyeyi banyu kandi ni kubumvira.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunafika muda mzuri.
Ati rero ubu turageze umwanya mwiza,
Tunataka kushuka,
turagomba guca bugufi
twende tumuombe Mungu.
dusenge Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matatizo ni mengi ambayo yanatuzunguka.
Ibibazo ni byinshi tubanye navyo.
Kila mmoja anajua hali yenyewe inatembea ndani ya maisha yake.
Uwo ari we wese arafise ukuntu ariko aragenda mu buzima bwiwe.
Kuja hapa tuombe.
Nimuze ngaha dusenge.
Na kwa hiyo mambo yote tutaenda kuyaombea kama vile tumeyatamka hapa.
Muri ibyo byose ugenda gusengera nkuko twabivuze.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Tunaomba bila kuchoka.
Dusenge kandi tutaruha,
Na ujue ni jambo gani huku naliombea.
kandi umenye icyo uriko urasengera,
Na siku Mungu atatenda tia tiki.
kandi Imana igiye kukwishura ishira akanya.
Na yeye anasema lazima atatenda.
Kandi nawe yarabivuze ati nzokora,
Kama vile alitenda kwa Anania,
ni nk'uko yabikoze kuri Ananiya, niba arabikora.
atatenda na kwako. Anania Zakaria.
Zakariya.
Samahani. Haleluya.
Amen.
Nitaomba mpite hapa mbele tuombe.
Turasabye mushe hano imbere dusenge.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama hakuna basi tuko salama.
Nimba turi amahoro,
Tunaenda kuomba sawasawa vile kiongozi alituongoza mwalimu.
turaza gusenga nk'uko mwarimu yabitubwiye.
Atakayeombea vijana ombewe vijana,
Nimba uza gusengera abakiri bato abasengere,
na mimi nitaombea wa baba.
nawe arasengera
Atakayeombea wamama ni nani?
Uza gusengera abamama ninde? Umufasha wa Pasiteri Sungura niwe aza gusengera abamama.
Bwana asifiwe. Tumuombee mwenye amefika mbele kwa magoti, watumishi watasimama muombee.
Abakozi b'Imana bahaguruka kugira basengere bamaze gushika imbere.
Tutasimama kanisa yote kwa ujumla.
Tunaenda kuomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu uishiye mahali pa kuinuka, tumesikia neno lako, na Baba, kijana huyu, binti huyu amekuja mbele zako akihitaji msaada wako katika maisha yake ya mbele. Tumesikia kwamba ni lazima tuwatii wazazi wetu ili tuishi maisha marefu na tubarikiwe katika nchi hii ama ulimwengu huu. Kwa hiyo kijana anajitoa akihitaji umpe moyo wa kushuka mbele ya wazazi wake ili akapate kubarikiwa. Baba, baraka za kimwili pia na za kiroho, na awe na maisha marefu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninawainua wababa wote mikononi mwako, maana umesema hao watakuwa ni vichwa vya familia, na wakati kichwa kimegonjwa ni familia yote imegonjwa.
Ni Mungu, wewe unajua ni chakula gani cha kuwalisha watoto wako siku kwa siku, mchana kwa mchana, mchana kwa usiku. Mungu, asante kwa neno lako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Jehova. Mfalme wetu mtakatifu, tunakuja siku ya leo, siku ya wababa.
Bwana, uwatie nguvu, Bwana wawezeshe kusimama.
Mfalme, hatutaki kuwa baba kama vile mapepo, bali tunataka tuwe wanaume katika familia zetu.
Zaidi ya yote uwakumbushe majukumu yale makubwa uliowapea katika familia zao.
Kwa jina la Yesu, tupe kujua majukumu yetu. Asante Yesu, asante Mfalme.
Katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, kwani wametuambia ya kwamba yule asiyejua majukumu yake Bwana hastahili.
Tunaomba utuongeze akili, utuongeze hekima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu. Tunaomba hekima kwa wazazi, tunaomba hekima kwa wababa, tunaomba hekima hata kwa watoto zetu katika jina la Yesu.
Ndiyo maana nimeombea Bwana utupee kuyatimiza majukumu yote uliyotuwekea katika jina la Yesu.
Utupe wa baba kujua majukumu ya kuheshimu na kupenda familia zetu, wake zetu, tusiwe kwazo kwa neno lolote.
Utupee kuzilinda familia hizo uliyotupea na kuweza kuziongoza. Ni kweli tuko vyombo vidhaifu, hatuwezi tukaenea 100 kwa 100, lakini tunayo matumaini makubwa ya kwamba tunayokuja mbele zako kunyenyekea, kuomba na kukulilia Bwana, hata wale waliokuwa dhaifu, wale ambao wakujua majukumu yao, wale ambao wakuweza kusimama, iwe baba iwe mama, unawaimarisha tena, unawasimamisha tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Yesu, haleluya. Tunaomba baraka zako Mungu wetu mtakatifu, baraka zako zitakuja ndani ya wababa wakati tutakuwa wababa ambao tunajua kutiisha watoto wetu, tutajua kuishi maisha mazuri ndani ya ndoa zetu na wake zetu na familia zetu. Tuwe baraka kwa wengine, mfalme wetu mtakatifu, tusiwe laana kwa wengine, tusiwe vikwazo kwa wengine. Tunaomba neema yako Baba, tunaomba neema yako Mfalme, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru maana wewe ni Mungu, na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Zaidi ya yote Bwana, utufunge katika singa moja kama vile mtumishi wako na mke wake waliofungwa katika singa moja, na maombi yao Bwana uliyasikia, kwa sababu walitembea katika ukamilifu mbele zako.
Asante, asante Jehova, asante Mfalme, asante Mtakatifu kwa wema wako na pendo lako. Tuko hapa, tuko mbele zako, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu. Asante kwa wema wako na pendo lako.
Bwana, tukitembea katika ukamilifu hakuna kile ambacho Bwana hautatutendea.
Asante Yesu,
Ndio maana tunakuomba Bwana, tutembee katika ukamilifu, tutembee katika woga wako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wawezeshe kusimama imara katika kazi yako, wawezeshe kukutumikia katika haki na katika kweli, kama vile maandiko yametuambia, mtumishi wako aliyetumikia madhabahu mpaka uzee wake. Bwana, hukunyamaza kimya, ulizijibu haja za moyo wake, ulijibu hitaji walioliombea kwa siku mingi. Bwana wa baba wakinyenyekea na ukiwawezesha kuitumikia madhabahu yako, yote yaliyo matatizo ndani ya maisha yetu hakika yanaenda kujibiwa, na tutaendelea kuiona neema yako ikiendelea kutujia usiku kama vile mchana. Asante, maana utatenda hata zaidi ya maombi yangu. Mungu, nikiomba ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Kundi la wamama ndani ya hekalu, Mfalme, vyombo vyako unavyovipenda kuvitumia hata tangu zamani.
Mamlaka ya kuwa wamama katika uwezo wako Mungu uliye hai. Tunahitaji Bwana wa majeshi, mkono wako ndio uwe upande wetu, usingetupungukia wala kutuacha.
Mungu, tunakuja mbele zako, tunainua wamama wote ndani ya kanisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika akili na maarifa umetupatia ya kujenga manyumba zetu, katika akili na maarifa ya kukaa na waume zetu, katika maarifa ya kukaa na watoto wetu.
Onekana Mfalme, onekana Jehova, onekana Mkombozi, onekana Mungu.
Tunahitaji arifa za mbinguni ndio zifanye kazi pamoja nasi, maana peke yetu Mfalme hatuwezi tukaweza, lakini tunawezeshwa na wewe utiaye nguvu maishani mwetu.
Haleluya, asante Yesu, asante Yesu. Ndiyo Baba, tunaombea wamama, Baba wa kanisa, wamama wote ulimwenguni, warudishie tena heshima yao, warudishie tena hekima ya kulinda nyumba zao, ya kulinda waume zao, ya kulinda watoto zao.
Tunakukaribisha Mfalme wa amani, kwa yale yamekuwa yametushinda, tunahitaji Bwana utuwezeshe kwa yale yameonekana kumechoka.
Tupe Baba kushuka mbele ya wababa, tunyenyekee, tuwe na upendo, tuwe na amani ndani ya familia zetu.
Tunahitaji Mfalme wa amani usimame kama vile Mungu katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuita Mfalme, tunakuita Papa, kimbilio na ngome, msaada wa karibu ni wewe.
Mungu wetu, tunaomba hekima yako ishuke kwa kila mmoja aliye mahali hapa katika jina la Yesu.
Tunakukaribisha ndani ya manyumba zetu Baba, njoo ukae pamoja nasi Yesu.
Hata watoto wetu tunawaleta mbele zako.
Asante Papa. Hakuna jambo lisilowezekana pamoja na magumu yote wanadamu wanayopitia, lakini tunajua ni wewe mshinda yote.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Jehova. Haleluya. Baba, tunakuita, tunakuinua, tunaomba mapendo yako, tunaomba rehema zako, tunakuita rehema zako katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Pale Golgotha ulisema yote yamekwisha, na sisi tunajua Bwana, tunaposimama kwenye zamu tutayashinda yote. Wanaokuwa na magumu, Bwana wende peke yako tengeneze magumu hayo, we peke yako tengeneza njia pasipokuwa na njia, maana ulisema hakuna jambo lisilowezekana, yote inawezekana.
Ndiyo Baba, ndiyo Mungu, ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu, ndiyo Mungu uishiye mahali pa kuinuka. Tuko mbele zako, tuko mbele zako Jehova, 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 tunaomba utuwezeshe katika yote.
Ili siku moja tushangilie na kulisifu jina lako Bwana. Tunahitaji mkono wako, tunahitaji faraja, tunahitaji msaada, tunahitaji kila jambo lolote Bwana, acha litendeke kwa mema katika maisha yetu, ili siku moja turithi ufalme wako, ili siku moja tushangilie pamoja na familia zetu.
Asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Oh Mfalme, tusaidie katika kuadhibisha watoto.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Katika safari kuna miba na michongoma, lakini msaada wote tunautegemea ni kwako Bwana. Tunaomba kama vile wamama, utatenda kama vile baba yetu, ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Father in heaven, we are here before you, and as a youth, God, we bring you all the youth of the world, the youth of this church, the youth of other churches here in America, here in other continents. Jehovah, we ask you to guide us. Jehovah, we ask you to lead us in this journey. God, we are here before you because we are not perfect. We are here before you because we need help. We need to be guided by you. We need a light that shows us the way. God, we are not perfect, and all we want is just your guidance. We are here before you as a youth. There's a lot of tribulations. There's a lot of things that we go through as students who work, as students who are here in this new world. We need guidance. We need help. We want you to bless us. We want you to bless our families. We want you to bless our future. We want you to bless our present. And God, thank you for everything. Thank you for all you do for us. There's a lot of talents. There's a lot of things that us we do, and all we want is you. Jehovah, we thank you. We thank you for everything. We know that you will do good. We know that you have a lot planned for us. In Jesus' name, we thank you. Amen.
Amen.
Chapie makofi Bwana Yesu.
Komera amashyi Imana yacu.
Asante sana watumishi wa Mungu.
Murakoze cyane abakozi b'Imana.
Asante sana waimbaji na kanisa nzima.
Murakoze cyane abaririmbyi hamwe n'ishengero muri rusange.
Cha kwanza matangazo inafika, nataka kwanza nawashukuru nyie wote
Icya mbere amatangazo ya arashitse.
jinsi mmetulia mnasikiza neno la Mungu.
Ati nagomba ndabashimire mwese ukuntu mwari ijambo ry'Imana.
Nashukuru sana watumishi wetu wa hii kanisa, Mungu awabariki kwa kutupatia siku kama hii ya wanaume,
Ati turashimiye cyane abakozi b'Imana ngaha mw'ishengero mu kuduha umwanya nk'uyu kuri twebwe abapapa.
na tunaomba siku zingine tena mtusahau tena,
Ati turasabye iyindi minsi kandi mutwibuke,
kwa ajili kuwa ndani ya Yesu ni raha.
kuko kuba ku murimo w'Imana na mu nzu y'Imana ni umunezero.
Asante wanaume wote wa kanisa hii, mmefanya vizuri, Mungu awabariki.
Ati abagabo bose muri iri shengero mwakoze neza, Imana ibahezagire.
Mama zetu,
Abamama namwe,
hakuna tena kusema hatufanyi kazi, tunafanya kazi.
ati ntimusubire kuvuga yuko tutakora kuko turakora.
Tunasubiri nyie na nyinyi tuangalie.
Ati namwe turabarindiriye kandi namwe turabe ivyo ari vyo.
Sawa. Cha kwanza Mungu apewe sifa.
Icya mbere Imana yabicoye nawe adufungira mwiga y'uno munsi. Data, turagushimiye, turagushima Mwami ko wongeye twongeye kubana nacu umwanya twagiye kumara hano k'ibirenge.
Kizima wagiye wiyerekana nk'Imana Data, none tugushimiye ibyabaye byose Data. None kibirengeye kizima twongeye kukwereka ingendo tugomba dukore Data, turagutangije imbere utubere umudereva. Raba tugira muri bya byuma byakozwe n'abana b'abantu Mwami, ntibibona ntibivuga. Mwami uratubera umudereva, turanse amasanganya y'uburyo butandukanye, turanse ibitakuvako byose. Data ujane nacu Mwami, ushishikare kuturindira abakozi b'Imana bo ngaha ndetse n'aba mu mpande zine z'isi Mwami. Turakweretse kibirengeye kizima abaririmbyi, turakweretse abamama, turakweretse abapapa, turakweretse urwaruka, turakweretse twese muri rusange Mwami. Ushishikare kutugirira neza, twongere kubonekana ku munsi wa Mungu Mwami, dushima izina ryawe, tuguhimbaza kibirengeye ca byose. Data tugushimiye ku byabaye byose. Data turazi yuko Mwami uza kutugirira neza, tukaba dusabye muri ibyo bikeyi by'igikundiro, ushishikare kuduha imbabazi, ni muri rya zina rya Yesu tusabyemo, amen.
Amen.
Tusimame tumalize. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen. Kanisa la Bwana, baraka ipo, furaha ipo. Ndiyo, leo ni mambo mapya, tuanze mambo mapya ndani ya familia zetu.